Ladies and gentlemen, welcome back to News Time TV. Na leo ningependa kuangazia story ambayo imekuwa ikitrend after wasanii wa kutoka Mount Kenya kuvisit State House. Kuna hii video ya Rigathi Gachagua akizungumzia wasanii wa Mount Kenya, ile safari ambayo walifanya pale State House. Before I go much into this, I want you to listen to this clip of Rigathi Gachagua, alafu tuendelee.
Wasanii wetu na waimbaji tumehuzunishwa sana ya kwamba wamekuwa wasaliti ya jamii. Ati wameitwa pale Karen juzi na huyu mtu anaitwa Mr. Moneybags. Ati wanaambiwa wakuje wadanganye nyinyi SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Na wakamwambia ati watakuja kuambia nyinyi. Ati watuambie barabara zinajengwa. Atuambie masomo naenda mzuri. Mimi nimeketi na wazee jana usiku na tumesema hawa wasanii, wazee wameniambia nitangaze, kwa sababu sasa pahali tumefika sasa lazima nitoe mwelekeo, si ndio? Nitoginya rute mwelekera. Eh? Hawa wasanii wameenda pale kwa huyo jamaa, na huyo jamaa mikono yake imejaa damu ya Gen Z. Siku Gen Z Ruto amesema watoto wauawe, yeye ndiye alikuwa CS wa Interior, yeye ndiye alisimamia watoto wetu wakauawa. Kwa hivyo hiyo pesa mnaenda kuchukua pale iko na damu ya watoto wetu wa Gen Z. Wameenda pale wamepewa kila mtu 50,000 kuuza jamii, ati wakuje watudanganye. Wazee wameniambia namna hii, hao wasanii waombe msamaha. Wasipoomba msamaha, tuwache kusikiza nyimbo zao. Number 2, zile entertainment joint wanaenda wasiitwe huko tena. Na wewe kama ni mwenye club ukiita huyo mtu, customers wahame waende pahali ingine. Tena ile mtandao you unfollow them. Si ndio? You unfollow them. Because wameenda kuchukua shilingi 50,000. Na pahali wanaenda entertainment, wale watu wameenda pale kwa sababu akili imechemuka, kwa sababu ile Kasongo ametusumbua. Wanaenda kuwatubuiza ndio akili zitulie.
So, after listening to Rigathi Gachagua, anakashifu wasanii wa Mount Kenya ambao wameenda State House. Kuna hata wasanii wa kutoka Ukambani walikuwa State House. Sijaona watu wa Ukambani ama hata Kalonzo Musyoka akijihusisha na mambo ya wasanii kwenda pale State House. But why is Rigathi Gachagua so much concerned na wasanii kwenda State House? Nataka kurudisha Rigathi Gachagua nyuma vizuri na anisikize kabisa. Yeye amekuwa uongozini as a deputy president for the last 1 year and a half ama and so ama 2 years as a deputy president. Wasanii wa Kenya wako na shida nyingi sana. Ni hatua gani alifanya as a deputy president akiwa deputy, I mean, hatua gani alichukua kama deputy president kusaidia wasanii wa Kenya kiujumla, leave alone Mount Kenya, wasanii wa Kenya kiujumla akiwa kwa uongozi? Ni lini vile vyama za wasanii ambazo zinatetea wasanii, ni lini walilipa wasanii? Aniambie ni hatua gani alifanya kuona hizi vyama za wasanii ambazo zinachukua royalties zililipa wasanii lini? Kenyan artists wamekaa njaa for a very very long time. Wengine hadi wanakufa na depression. Wasanii wengi wako na depression mpaka sasa hivi. Actors, actress wamekuwa na depression tumekuwa tukiona kwa mtandao. For the last 2 years hakuna pesa ambayo wana receive from their work. Na alikuwa kwa mamlaka kama deputy president. Ni nini alifanya kusaidia wasanii? Msanii yote akiona kuna mahali ambapo ameitwa, amepewa heshima. Unajua kuitwa tu State House ni heshima umepewa. Yeye akiwa deputy president, ni wasanii wangapi aliita State House? Tuanzie hapo. Hakuna msanii hata mmoja ashaita State House yeye kama deputy president wakati ule. Akasema hao ni wasanii kutoka Mount Kenya, nimewaita State House, mu benefit hapa na hapa, this how you can monetize your music. Ni hatua gani alifanya kama deputy president kusaidia wasanii kumonetize their music? Hakuna hata kitu kimoja. Juzi wasanii wameitwa State House, At least wamekumbukwa na rais. Wasanii saizi hawapati shows. Wasanii wengi since COVID wamekuwa wakihangaika, hawapati shows. Huwa mnaona kwa mtandao wanapost ma pay bills, wasaidiwe, wachangiwe pesa ya mahospitali, wachangiwe pesa ya nini, eh? Mwingine amepost hapo juzi akaona at least SHA imesaidia mtu ambaye anajua, anakashifiwa ati hiyo ni uongo. Sawa, ni uongo. Kuna watu ambao wana benefit kwa hiyo SHA. So Rigathi Gachagua coming to tell Kenyan artists ama Mount Kenya artists ati kama wanapiga show watu wasiende kwa support sababu wameenda State House. Yeye akiwa deputy president, wasanii wangapi alita State House? That's the question we should be asking ourselves. Hakuna msanii hata mmoja ambaye Rigathi Gachagua alita State House akiwa deputy president. At least Ruto ameita wasanii. Mimi sasa tunatetea Ruto ama natetea Gachagua? No. Na I'm just talking facts. Yeye ni msanii, wasanii wangapi ameita State House akiwa deputy president? Either Mount Kenya ama hii Kenya. Wasanii wanapitia mambo mengi sana. Wasanii nowadays they don't receive royalties from their work. Ni hatua gani yeye alifanya akiwa deputy president? Sasa hizi yeye anajiita kwa opposition, as an opposition leader, ni hatua gani anafanya kuona kuwa hawa wasanii wanafaidika? Hakuna hatua ana make. Mtu mzuri yule ambaye anakuita na kupatia kitu ya kukula, kushinda yule mtu anakupromise kesho. Anasema amepewa 50,000. Yeye amewapatia ngapi? Tuanzie hapo. Hakuna mtu yoyote ambaye ataboycott show yoyote ya wasanii, na Samidoh asitishwe. Wasanii, mafans wengi wa Samidoh hawana wasiwasi na yeye, hata kama ameenda State House. Hatuwezi kuwa wote kwa opposition. Mount Kenya mzima haiwezi kuwa kwa opposition. No, kuna watu ambao watakuwa kwa opposition ambao wanapenda mambo ya Rigathi Gachagua, hiyo ni haki yao. Kuna wale watu ambao watakuwa kwa opposition, abini kwa government ambao wanapenda William Samoei Ruto, hiyo ni haki yao. Lakini wewe sema tujue umeniona na nimeenda kwa opposition, kwa government, hatuwezi kunikashifu watu wa boycott show zangu juu nimeenda kwa opposition. It cannot work like that. Rigathi Gachagua unafaa ujue si ati wasanii ati 100% ya people wa Mount Kenya ati watakuwa on your side. No. Mimi kama fan wa Samidoh, hata akienda kutembelea William Samoei Ruto, it doesn't change venye mimi namuona yeye kama msanii. Mimi najua yeye ni msanii. Hawa wasanii hawapati gigs rahisi. Kupata gigs si rahisi. Wanategemea at least wakipata show moja mbili tatu, wakipata shughuli hapa na pale, hapo ndo wana benefit. Ni lini Rigathi Gachagua ameita wasanii na akawalipa pesa kwa events? Ni wapi amesha organize hata tamasha lolote la muziki? Hajawahi. Mbona waambie hata wasanii wenye wameenda kuona president ati wa mafans wa boycott shughuli zao? Samidoh, kaa ngumu, usitishwe. Usitishwe na mtu yoyote hata kidogo. Mimi kama fan wako, either umeenda kuona Rigathi Gachagua, bado nitakuja show yako. Either umeenda kuona Uhuru Kenyatta, nitakuja show yako. Either umeenda kuona William Samoei Ruto, nitakuja show yako. Umeenda kuona Matiang'i, nitakuja show yako. Umeenda kuona Kalonzo, nitakuja juu yako. Mbona Kalonzo hakashifu wasanii ambao wameenda Ukambani, akaambia watu wa Ukambani wa boycott? Ndio maana watu wanasema Gachagua ni mkabila. Gachagua hana agenda. Ndio maana watu wanasema kulingana na zile matendo anafanya, why are you telling people ati wa boycott kwenda kwa zile wale wasanii ambao walikuwa State House? That's wrong. Wacha wasanii ni watu ambao wako ni freestyle, wafanye mambo yao venye wanataka kulingana na ile politics is all about interest. Wasanii pia wanafuata interest zao. Mimi nikiona huyu ndiye ameniita, Alisa amenipatia heshima, ameniita, ameniambia njoo mkutano, tunaweza ongea 1 2 3 na akani appreciate kidogo. What's wrong with that? Mbona uambie wasanii ati kuwa juu mmeenda kuona rais State House ati watu wa boycott show zenu? That's nonsense. What ni reforms gani una make sure kuwa hizi zile societies ambazo ziko mandated to collect royalties zinasaidia wasanii? You as an opposition person, you as Rigathi Gachagua, ni policies gani umeweka in place? Uniambie, then I can say at least nione mimi kama msanii, mimi kama supporter Samidoh, mimi kama supporter sijui wa nani, nimeona at least huyu ni Rigathi Gachagua ameweka mikakati, at least yule msanii napenda anaweza benefit kwa ile shows anafanya live performances through music yake. But now you cannot come here telling ati watu wa boycott shows zao wasiende kwa hizo maclub. In fact, you are sabotaging the musical economy. You are sabotaging wale watu ambao wanafanya biashara ya maclubs kupata pesa yao, kuambia watu wasiende kwa show zao. What are you doing? You are now sabotaging our economy and we cannot sit down and allow that. Wasanii wafanye mambo yao freestyle, mafans waamue kama wanaenda ama hawaendi. Mi huwezi kuja tu niconfuse niambie nisiende show ya Samidoh, nisiende show ya Gatutura, nisiende sijui show ya nani. It doesn't work like that.
What are you doing to make sure hawa wasanii wanapata royalties zao? It's all about royalties. It's all about artist benefits. Ni nini ambao unafanya? Ulikuwa government, ulifanya nini kuhusu wasanii? Tuambie. Ulikuwa government, ulifanya nini kuhusu mambo ya royalties? Sawa, sasa uko opposition. Ni policy gani ama ni ideas gani umeleta kuona kuwa hawa wasanii wanafaidika kutokana na ile talent yao ama ile kazi ambayo wanafanya? You are doing totally nothing about this artist. Now government ama wameita State House, at least waongee na government waone ni wapi wanaweza saidika ama ni idea gani wako nazo. Sasa hii si time ya campaign. Time ya campaign ikifika, kila mtu ataamua kura yake inaenda wapi. Sasa hizi naweza kuwa na support Rigathi Gachagua, lakini ikifika time ya campaign Ruto aniconvince nimpatie. That's why even more people are preferring Kalonzo Musyoka more than Rigathi Gachagua. Why condemning Mount Kenya artists? Wacha watu wafanye. Si ati Mount Kenya artists is your colony that ati mtu akienda the contrary to your opinion ati unaweza kumkashifu, unaambia watu wamboycott. No, Rigathi Gachagua should stop that. It doesn't work like that. Saidia wasanii wa Kenya kiujumla, si Mount Kenya peke yake, wapate haki zao kulingana na kazi ambayo wanafanya. Then mambo mengine itafuata, watu wataamua wenyewe ni nani wanataka. Simple.